Hii leo ni Septemba 2. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yusto, askofu na mtawa. Yusto alizaliwa Ufaransa karne ya 4. Aliteuliwa kuwa askofu wa mji wa Lioni nchini Ufaransa akiwa shemasi. Baada ya kupewa daraja ya uaskofu, aliwaongoza waamini wa jimbo lake kwa bidii na upendo mkubwa. Watu walimpenda kutokana na upendo na hekima yake kubwa, na hasa kwa huruma yake kwa maskini na watu wahitaji. Siku moja palikuwa na mwanamume mmoja aliyekuwa amepoteza akili mara baada ya kuugua homa kali. Alipiga watu upanga akiwaumiza watu wengine, lakini watu walimzunguka kutaka kumzuia na kumkamata. Lakini alikimbilia kanisani akaufunga mlango. Watu walimfuata wakakusanyika mbele ya kanisa kwa kelele na vishindo vikubwa wakiwa tayari kumuua. Askofu aliposikia vishindo vya watu alijiingiza kati yao akijaribu kuwatuliza, lakini hawakumsikiliza. Kwa hasira walisema watalichoma kanisa moto kama askofu asipokubali kumtoa huyo mtu katika kanisa hilo. Askofu akashauriana na mzee mmoja, mtu mkubwa wa mji. Akapatana naye kwamba atamletea yule kichaa afungwe katika chumba chake ili watu wasimuue. Basi askofu aliingia kanisani akatoka na yule mtu kichaa. Lakini alipofika mlangoni mwa kanisa hakupata nafasi ya kulindwa na mdhamini wake. Walimkamata yule mtu kichaa wakamkokota njiani, wakamsukuma na kumpiga hadi kumuua. Askofu aliona uchungu sana kwa sababu yule kichaa aliuawa, ingawa alikuwa amewekewa mdhamini, na mbaya zaidi, wamevunja sheria iliyokataza kumtoa mtu aliyekimbilia kanisani. Jambo hili lilimfanya askofu kupatiliza uuaji huo. Akakusudia kujitenga na dunia, akae utawani, kujitesa hata mwisho wa maisha yake yote. Basi alipokwisha waza hayo moyoni mwake mbele ya Mwenyezi Mungu pasipo kumwambia mtu yeyote nia yake, aliondoka kwa siri akaenda zake hata bandari ya Marseille nchini Ufaransa. Akapanda katika meli iliyokuwa tayari kung'oa nanga yake, akasafiri hadi akafika nchini Misri. Alishuka akaelekea porini kwenye nyumba ya watawa. Akaenda kubisha hodi kwenye monasteri moja ambapo hakujitambulisha kwa jina wala hakusema kwamba yeye ni askofu. Akaomba ruhusa ya kuishi maisha ya kitawa. Walimpokea, akakaa miaka kadhaa hivi akizoea kazi pamoja na sala na wenzake. Hata siku moja akaja mhaji mmoja kutoka Ulaya. Alipokwisha kuingizwa kati ya wamonaki waliokaa kitako sebuleni, mara alimtambua Yusto ndiye askofu wake, kwani naye mwenyewe alikuwa mzaliwa wa mji wa Lioni nchini Ufaransa. Alimwendea akamwangukia akimwomba baraka zake. Abate na wamonaki wengine walishangaa sana, wakamuuliza yule mgeni habari za Yusto. Alipowaambia siri yote, walimwangukia Yusto wakamwomba radhi, kwani hawakumjua kuwa ni askofu. Tangu siku hiyo wakamchukulia kwa heshima kubwa, lakini Yusto hakupenda heshima hiyo. Aliendelea na maisha yake kama alivyozoea, akifanya kazi, akisali na kufunga pamoja na wamonaki wenzake. Aliishi hivyo maisha yake mpaka akawa mzee.
Akafa katika monasteri ile tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 390. Sikukuu ya Mtakatifu Yusto, askofu na mtawa, ni tarehe 2 Septemba, siku ambayo waliyahamisha masalia yake toka Misri kwenda katika jimbo lake la Lyon nchini Ufaransa. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 2, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yusto, askofu na mtawa. Mtakatifu Yusto, askofu na mtawa, utuombee.